Abdalla Bakari, leo tulikuwa na mchezo na Chipukizi. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi tuko salama. Tumecheza mechi, ni matokeo tu tumepoteza 2-1. Ni changamoto ya kujipanga kwa mchezo unaofuata mbele, kuweza kurekebisha matatizo yetu tuliona leo, tuweke sawa katika mechi inayokuja ya Dula Boys tarehe 16.
Mwalimu, kikosi chako kina tatizo gani labda, sababu tunaona bado haijakaa sawa?
Shida kubwa na majeruhi wengi, kwa hivyo sipati choice. Nacheza mchezaji leo, kama leo mechi leo tumetazama tumepata injury ya Neymar, hatuweza kucheza mchezo unaokuja. Tumepata injury ya striker Pamba, hatuweza kucheza mchezo unaokuja. Tumepata red card. Sasa inakuwa shida kwa mwalimu, sababu unapoandaa mchezaji umpe nafasi, si kila mtu unampa nafasi kwenye mpira. Unaandaa alikuwa yuko vizuri unampa nafasi, akiwa yuko vizuri wote anapata red card, mwingine anapata injury ya kudumu, inakuwa ni shida sana. Kwa hivyo tuna risk tu, kila mchezaji tunampa nafasi wakati tumemsajili acheze, lakini inakuwa shida kwa mwalimu sababu upate choice ya kusema akacheze position fulani, uweke mambo sawa.
Mwalimu, Chipukizi imekuja kuchukua pointi 3 kwako, ni jambo ambalo hatujazoea kwa timu za Pemba kuchukua pointi 3 katika kisiwa cha Unguja. Labda mara hii msimu huu ukoje?
Na hisi cha kwanza Chipukizi kapata pointi 3 kwetu sisi, kapata pointi 3 kwa timu za juzi alicheza nayo JKU. Na hisi Chipukizi kajipanga kuja kufanya mashindano. Kajipanga, na ndio mpira, ukijipanga utapata matokeo. Na ukitazama Chipukizi ya mwaka jana na mwaka huu vitu vile tofauti. Imesajili vijana wazuri, ina huduma nzuri, unaiona Chipukizi ilivyo. Kwa hivyo kupata matokeo wakati tumejipanga ni faida yake, lazima apate.
Msimamo wa ligi kuu haukubebi kabisa baada ya mchezo huu wa 7. Labda tutegemee nini?
Na hisi bado ligi bado kusanduka na mechi 7. Tuna mzunguko wa pili hapa bado haujachezwa. Wenzetu wamepoteza Pemba, Mlandege. Kwa hivyo bado ligi inachezeka na lolote linaweza kutokezea. Na hisi waendelee kuwa stamilivu kwa sababu ni mpira, mpira na makosa, mpira unakufungwa na kushinda. Waendelee kuwa stamilivu mpaka kipindi cha mwisho tutajua timu yetu imefika katika level gani. Na mimi kabadilika tukawa tuko juu, kwa hivyo aseme nini? Kwa hivyo kazi ya walimu sio kutazama makosa na kwenda kuwekea sawa, kurekebisha kwa mchezo unaokuja.
Mahojiano yaliyopita ulikuwa unazungumza bado ni mapema kuzungumzia kushuka au kuchukua ubingwa.
Nitaendelea kuzungumza hapo hapo, bado ni mapema sana. Ndio kwanza mechi ya 7 na anaongoza hajafika hata alama 20. Sisi tuna alama 9, kwa hivyo ni bado sana.
Tutegemee mafunzo kwa mabingwa.
Right. Hilo ndio liweke mbele ile mwandishi. Mafunzo atakuwa champion katika ligi hii.